Bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania anatarajia kupanda ulingoni mjini Liverpool Septemba 3 mwaka huu katika pambano dhidi ya Liam Smith, pambano ambalo moja kwa moja linatarajiwa kuoneshwa na kituo cha Sky Sports. Taarifa hiyo imewekwa katika mitandao ya Sky Sports wenyewe, bango kubwa kabisa likiwekwa ambalo linasema kwamba tunatambulisha Liam Smith atakutana na bondia mwenye ngumi ya hatari HassanMwakinyo Septemba 3 katika ukumbi wa Echo Arena mjini Liverpool, na kutambulisha mabondia wengine ambao watapambana kama undercard katika pambano hilo la main card. HassanMwakinyo champion kutoka Tanzania, Liam Smith ambaye atakuwa kwao nchini Uingereza katika pambano hilo anakaribia taji la dunia la Super Welter endapo atashinda mbele ya bondia HassanMwakinyo, na anapambana na Mwakinyo baada ya kumchapa Jesse Vargas huko Marekani. Mwakinyo, kama unakumbuka, pambano lililomtambulisha huko Uingereza ni lile alilomchapa bondia Sam Eggington wa huko huko nchini Uingereza katika raundi ya pili mwaka 2018 mjini Birmingham. Na pambano la Mwakinyo la mwisho ni lile alilopigana hapa Dar es Salaam dhidi ya Julius Indongo, pambano lilofanyika Septemba mwaka jana. Liam Smith ni bondia mwenye nyota 5, kiwango cha juu kabisa cha mabondia duniani. Atapambana na HassanMwakinyo katika pambano hilo la raundi 12 wa udhani huo wa Super Welter. Na bila shaka pia bondia huyu Liam Smith atakuwa tayari anazo taarifa za kichapo cha Sam Eggington cha TKO alichopigwa na HassanMwakinyo mwaka 2018. Taarifa hizo anazo, hizo anachagiza tu. Sasa baada ya miaka kadhaa kupita, takribani miaka 5 hivi, anarejea tena Uingereza HassanMwakinyo kupambana na bondia huyo mwenye makazi yake Uingereza Liam Smith, ambaye ana jumla ya mapambano 35 ambayo amepigana. Mapambano kati yayo 35, mapambano 31 ameshinda. Kati ya mapambano 31, mapambano 18 ameshinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu, lakini pambano moja amepoteza kwa KO na akitoka sare pambano moja. Ni bondia namba 1 nchini kwao Uingereza kati ya mabondia 137 katika uzito wa Super Welter, lakini pia ni bondia namba 6 kwa dunia katika udhani wa Super Welter kati ya mabondia 1948. Ana miaka 34 na jina ambalo anajulikana sana ni Beef. Makazi yake ni Liverpool, Merseyside, Uingereza, lakini pia ni mzaliwa halali kabisa wa huko Uingereza. Kwa upande wa HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado, yeye amepigana jumla ya mapambano 22. Kati ya mapambano 22, mapambano 20 ameshinda, huku 18 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili na pambano moja akipoteza kwa KO. Ni bondia namba 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 38 katika uzani wa Super Welter, huku akiwa ni bondia wa 37 kati ya mabondia 1948 kwa dunia. Ana nyota 3.5 kwa sasa. Ni mzaliwa wa Tanga, Tanzania. Jina analotambulika hivi sasa ni Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka Tanzania au Tornado. Ana umri wa miaka 27 HassanMwakinyo, lakini pia anatambulika kama ni mkazi wa Florida, Marekani, japokuwa ni raia wa nchini Tanzania. Liam Smith amesaini mkataba mpya wa kukuza karia yake na kampuni ya Boxer, na ni bingwa wa zamani huyu wa WBO, na anasema yuko tayari kushinda taji la pili la dunia kama sehemu ya timu yake mpya ya Boxer. Licha ya pambano la HassanMwakinyo, pia kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi. Mabondia wawili kutoka Uingereza wa udhani wa light heavyweight watapigana katika pambano la utangulizi. Ni kati ya Dan Azeez atakapopigana kuwania mkanda wake wa kwanza wa Uingereza dhidi ya Shakan Pitters baada ya kutoa mkanda huo kwa kumchapa Hosea Burton. Adam Azim pia atatetea taji lake la kwanza la WBC US.
Pambano lingine, pambano la uzani wa juu litakuwa ni kati ya mshindi wa nishani ya michezo ya Jumuiya ya Madola 2018 John Dochart atashuka kupigana na Brazil Diego Dynamite au Diego Costa. Hayo ni mapambano ya utangulizi au kwa lugha nyingine unaweza kusema ni undercard, lakini pambano la Hassan Mwakinyo likiwa ni main card katika usiku huo wa Septemba 3 huko Liverpool. Kutokana na habari hiyo kuwa ni nzito na kubwa kwa upande wa michezo nchini Tanzania, tukimshuhudia bondia kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo akizichapa na Liam Smith Septemba 3. Sasa nataka nikusomee maoni ya wadau mbalimbali katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe, ambaye aliweka ujumbe huo akisema kwamba anatambulisha pambano hilo kwa siku hii ya leo. Hassan Mwakinyo katika Instagram aliandika kwamba attention please, akiweka ujumbe huo. Lakini hiyo ni katika posti ya kwanza. Posti ya pili aliweka ujumbe akisema kwamba baada ya miaka 7 kupita tunakwenda kukutana tena. Sasa nakusomea ujumbe ulioandikwa na mashabiki wake, wadau wake wa ngumi katika ukurasa wake wa Instagram kuona jinsi walivyoipokea taarifa hiyo. Msanii wa Bongo Flava Kusa yeye aliyemwandikia tu my brother katika ukurasa wake wa Instagram akifurahia taarifa hiyo. Lakini wengine katika ukurasa wa Hassan Mwakinyo nao pia walikuwa na haya ya kusema. Drum Malife aliandika good luck son, akiwa na vialama vya moto. Alo, wanasema lakini hii title Power Punch Hassan Mwakinyo wameiona? Alo, wamesoma lakini hii title ya Power Punch Hassan Mwakinyo? Akiuliza swali hilo Rian Daruj akiandika hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba huu ni utofauti kati yako na wengine, unastahili. Akiandika hivyo, anaitwa nani huyu? Anaitwa Zulka Mudi, yeye ameandika katika ukurasa wake wa Hassan Mwakinyo. Hongera sana kaka, tena ni main card, hii si mchezo. Anaitwa Joel Jim, nakubali hao champion wangu, ameandika hivyo John Jimmy huyo akiandika hivyo katika ukurasa wa Hassan Mwakinyo wa Instagram. Hii ndio time yako sasa mdogo wangu, hatuwezi kufeli maana tunaamini tufike mbali, Mungu yuko nasi kaka, ameandika. Anaitwa Evan Kili ameandika hivyo. Du kaka, jiandae sana, yule jamaa ni wa sita kidunia, akacheza game 35 akawini 31 akapigwa 3 tu na suluhu 1. Kaka jiandae, amemwandikia ujumbe huu anaitwa Dr. Afiu Pius katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo katika posti hiyo aliyotambulisha pambano hilo. Mwingine anasema kwamba hapa Mwakinyo papaya challenge bora sana, akashinda hapa basi milango itafunguka kwa wingi sana. Yani akisema kwamba Mwakinyo akishinda hii game milango itafunguka kwa wingi. Anaitwa Raymond Martin amemwandikia ujumbe huo. Mwingine anasema Mungu akutangulie, wanatanga wote tunakuombea mgosi. Ameandika hivyo, anaitwa Wokaji. Mwingine amemwandikia ujumbe mfupi wa Hassan Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba kwani akaunti yako hawaijui wapuuzi hawa, mbona wabaguzi wengine wamewatagi, wewe tu hawajakutagi. Katika ujumbe huu unaonyesha kwamba Hassan Mwakinyo hawajamtagi, lakini wengine akiwa wametagiwa, akiwa amekumbusha hivyo. Anaitwa Tuda Ramslel ameandika katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo, go champion Hassan Mwakinyo. Chief Moka akiandika ujumbe huo. Mwingine anasema kwamba watajua Hassan Mwakinyo yupo wapi sasa, live bro, usituangushe, amemwandikia ujumbe huo. Mwingine anasema kwamba kijana anakutana na Tornado aka Power Punch Hassan Mwakinyo, Mungu amtangulie, ameandika Abedax, ameandika katika ukurasa wa Instagram Hassan Mwakinyo. Kwa wanaomjua Lily Smith watajua Hassan Mwakinyo yupi sasa. Level bro, usituangushe, ameandikia hivyo, na wengine mbalimbali pia wakiandika katika ukurasa wake wa Hassan Mwakinyo, na wengi wakiguswa na jinsi Sky Sports walivyomwandika Hassan Mwakinyo wakisema kwamba kijana anakutana na Tornado aka Power Punch. Sky Sports wameandika hivyo katika ukurasa wao wa Instagram, lakini pia katika ukurasa wao wa website, niweze kusema hivyo, wengi wakiguswa na hiko ambacho wamekiandika Sky Sports. Haya, Mwingine anasema kwamba muda wa kuwanyamazisha wafanya mazoezi milimani, ameandika City Center, huyu anajiita hivyo. Mwingine anasema kwamba sisi ngoja tusubiri Vitasa Night Gogo Champions one time, ameandika Omi King. Yeye ameandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Wauza tiketi mmewaona, lakini mapambano ya tangulizi je? Anauliza Medon 14. Kila laheri. Wengine wakimwandikia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, inshallah kaka, naamini kupitia uwezo wako, juhudi zako, tupo nyuma yako. Wamemwandikia hivyo, anaitwa Tanzania Boy, Mungu akubless. Wengi wakimtakia kila laheri Hassan Mwakinyo. Binafsi nimekuwa nikisoma kila caption anayoandika katika posti zako. Pili, nimekuwa nikifuatilia sana mahojiano yako na mazungumzo mbalimbali unayofanya. Kuna maneno umekuwa ukiyarudia mara kwa mara kama vile nikifanikiwa kupata nafasi nitaitumia vizuri. So lakini zaidi umekuwa ukielezea umuhimu wa kuishi ndoto yako. So nenda kamanda, kayaishi maneno yako siku hiyo. Kumbuka hiyo ni hatua nzuri katika kuelekea safari ya ndoto yako. NB, kapigane kwa ajili ya ndoto yako, kwa ajili ya nchi yako. Akimwandikia maneno hayo mazito kabisa, anaitwa Nestori Maseke, akiandika hivyo katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Please verify your account Hassan Mwakinyo, akimwomba, anaitwa Kennedy Porinali huyu, akimwandikia hivyo. Yes, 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 waonyeshe show wajue kwamba sisi ni tunatoka Tanzania. Anaitwa Linenga akiandika katika ujumbe huu. Wengi wamemwandikia Hassan Mwakinyo, nikijaribu kupekua hapa jumbe ambazo zimeandikwa. Mwingine anasema kwamba champions, Mungu akujalie ushindi, wewe ni bingwa wa Tanzania na Afrika, tuletee ubingwa, ameandika Kid Ayo huyu. Haya, tunahitaji heshima wa Tanzania, anaandika Abdalla huyu katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Na mwamba kabisa huyu ndo marketing boxer, hapigani tu kwa ajili ya sifa, la hasha, anajua nini anachokifanya maisha baadaye nje ya ndondi. Ameandika hivyo, anasema kwamba so proud. Anaitwa Official Mula, ameandika kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Niliwaambia sasa lile jambo letu limefika. Anaitwa Kopa Yembi, ameandika pia katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Huyu bwege si ndio yule tulimpiga nusu alete msiba, anauliza Gibson, ameandika hivyo. Kubwa kikubwa zaidi sana, champions ushindi tu. Wengi wakimtakia kila la heri Hassan Mwakinyo. Niliwaambia sasa jambo letu limefika, kigige tena sasa hapo, naombeni nitafsirie jamani, ili pambano linafanyika wapi? Anauliza Official Jamila Bongo TZ. Pambano linafanyika Liverpool, Uingereza. Ni kujibu hivyo Jamila. Mwingine anasema kwamba Katompa karudi tena, halafu mtasema Watanga twaringa sijui nini, hebu oneni hata kama ni nyie lazima mringe. Go home Tanga ndio home, ameandika Regis Vardas, amemwandikia hivyo. Kitu kimeandikwa Liverpool, akisisitiza hivyo. Hapo ndio wabongo wataelewa. Anasema wataelewa maana ya deposit before fight ni mwendo wa cash tu, mtu anapigika sponsor kama wote, sio kwa Crown na Alteza. Akiandika hivyo anaitwa Golokilo huyu. Wengi wakitupa vijembo vyao, mnaona vijembe ni vingi sijui wanamtupia nani. Brother, hakikisha unamtwanga kwanza huyu mtoto wa Malkia ndio urudi home. Wabongo wanapiga misumari sana, tunataka mkanda wetu, ameandika Edmark. Go champion, tunasubiri ushindi, ameandika S Mtanda. Mwingine anasema all the best champion, Official Ahmed ameandika hivyo. Mwingine anasema kwamba huyu anaenda kitaalam sana, kila la heri champion, ticket yangu nishajipatia tayari, anaitwa Nunua Mal. Haya, oya, nilikuwa na kuangalia wewe kama huku kwetu Bongo Diamond ndo huku uko kwetu. Mwakinyo ni Mtanzania, Marekani mweusi, amemwandikia huyu ujumbe, anaitwa Simba One. Haya, kwa hiyo siku hizi pambano lako linaonyeshwa Sky Sports. Anaitwa nani huyu? Wanauliza, anaitwa Rusama JR. Pambano la taifa hili, mwandishi msomi anajiita hivyo. Mwingine anasema kwamba katika fight ambayo itaenda kuandika historia ya kufunga milango ni hii. Katika fight, narudia tena, ambayo itaandika historia na kufungua milango ni hii brother Hassan Mwakinyo. Mshukuru Mungu bado wanaku underrate. Wewe nenda kapige kazi, jiandae kutuletea yale meno ya mbele, ngumi nzito na kubali, najua hiyo imeisha. Amemwandikia ujumbe huu anaitwa Yusuf akisema kwamba hii ndio fight itakoenda kumfungulia milango na historia Hassan Mwakinyo. Na mwingine katika kurasa wa Instagram Hassan Mwakinyo anaitwa Official Saifon, anasema kwamba sasa hivi kashazeeka, si utamuua kabisa huyu bondia? Anauliza swali hilo. Dua nyingi kaka, anaitwa Hanulisam. Haya, katika ujumbe wa Hassan Mwakinyo wakimwandikia wengi kutokana na kile ambacho kimetambulishwa hii leo, pambano hilo la Hassan Mwakinyo ambalo litapigwa kule Liverpool, Uingereza, dhidi ya bondia kutoka huko nchini Uingereza Liam Smith, pambano ambalo litapigwa Septemba 3 mwaka huu Liverpool, katika ukumbi wa M&S Bank Arena. Sasa nisizungumze sana, nikuachie uwanja ni wako sasa msikilizaji, pia na wewe unipe maoni yako juu ya pambano hili lililotambulishwa mapema siku ya hii leo kati ya bondia Hassan Mwakinyo na bondia Liam Smith, pambano ambalo litapigwa Septemba 3. Nini maoni yako juu ya hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia nikwambie tu msikilizaji, kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za 1news Tz katika Instagram, Facebook na Twitter. Tufuatilie huko pia utatupata kwa taarifa mbalimbali, lakini pia usisite kutuandikia maoni yako kwa kile ambacho unakisikia na kukisoma katika mitandao yetu ya Facebook, Instagram na Twitter, alikadhalika hapa katika YouTube kutokana na taarifa hii ya Hassan Mwakinyo. Tukijadiliana kwa pamoja, nini mtazamo wako, nini ambacho unamshauri Hassan Mwakinyo, tuandikie hapo chini. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.